Habari za usiku mpenzi mtazamaji pote pale ulipo, ifuatayo taarifa habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Gordon Gondwe, karibu. Hatimaye wahitimu 88 wa taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo wataapishwa tarehe 24 mwezi huu kama mawakili katika mahakama kuu nchini. Mwanahabari wetu Zainab Chondo ana taarifa zaidi.
Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Augustine Ramadhan amesema hayo alipozindua wiki mbili za mafunzo ya kuandika mikataba ya kisheria ambayo yatatolewa na walimu 23 kutoka International Royal Project ya Uingereza, ambapo ni bahati ya pekee kwa wahitimu hao.
Like that. And hopefully on 24th of June, God willing, we are going to admit all these 88 and become advocates of the High Court of Tanzania.
Naye kaimu mkuu wa taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Dr. Gerard Ndika amesema kupitia mafunzo hayo wahitimu watapata fursa ya kujifunza jinsi ya kuandika mikataba ya ngazi ya kimataifa.
Bovu. Sasa wanafunzi watafundishwa jinsi ya kuandika mikataba ya kimataifa. Kwa mfano mikataba ile ya masuala ya nishati, ya umeme na kadhalika, mikataba ya ngazi ya kimataifa. Na walimu wanaowafundisha wako 23.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Zainab Chondo, ITV.
Shirika moja lisilo la kiserikali linalojihusisha na mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria KACON limetoa vifaa vya elimu kwa waelimishaji 100 wa ugonjwa huo mkoani Kigoma. Mwanahabari wetu Deogratias Nsokolo anaripoti.
Mkurugenzi wa shirika hilo Bi Anna Kichambat amesema waelimishaji hao ambao wanatoka katika kila kata pamoja na mafunzo wamepewa baiskeli, mipira na vyandarua kama nyenzo zitakazowasaidia kutoa elimu katika jamii.
Ambayo yataweza kuwasaidia kwenda kusaidia jamii iweze kubadilisha tabia zao hususani kwa magonjwa, hasa ugonjwa wa malaria.
Vitendea kazi, vifaa vya kufundishia, lakini pia tumepewa usafiri kama baskeli ambazo nina uhakika kwamba zitatusaidia hizi kutoka kijiji kimoja mpaka kingine katika kata ambazo tunafanyia kazi.
Akizungumza baada ya kukabidhi vitendea kazi hivyo, mratibu wa malaria mkoani Kigoma Daktari Muganyizi Emmanuel amesema bado kuna vifo vingi vya watoto.
Mafunzo mliyopata hapa mkiyafanyia kazi vizuri, tuna uhakika jamii yetu ya Kitanzania itakuwa na upungufu mkubwa wa maradhi ya malaria na tutakuwa na afya njema.
Wananchi wa kijiji cha Mabungo wilayani Moshi ambao hawajawahi kupata huduma ya maji safi na salama kabla na baada ya uhuru wameishukuru serikali kwa kutekeleza mradi wa maji uliowezesha kupata huduma hiyo. Mwanahabari wetu James Paul anaripoti.
Hao wametoa shukrani hizo mbele ya mbunge wa jimbo la Vunjo Mheshimiwa Alois Kimaro baada ya mradi huo kuanza kutoa maji katika kijiji hicho na kuondoa misururu ya foleni ya muda mrefu ya ndoo za kujikinga maji. Wamesema kabla mradi huo watu wengi walipoteza maisha kwa kugongwa na magari wakati walipokuwa wakivuka barabara kufuata maji.
Tuliushangilia mradi na kila mwananchi wa eneo hili aliweza kufaidika katika hasa kwenye kuchimba ili aweze kuleta maendeleo na kutoa adha ya maafa yanayokuja katika eneo letu la Mabungo, hasa kupoteza vijana wetu. Tumewapoteza vijana wetu wengi sana, lakini baada ya hapo tulikusanywa kwamba tuna upokeaji wa mradi. Kwa kweli sisi 100% tulisema tunataka mradi.
Mheshimiwa Kimaro amesema mradi huu ambao utanufaisha wananchi wa vijiji 30 utagharimu zaidi shilingi bilioni 15 utaomalizika kwa msaada wa serikali ya Ujerumani.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa uongozi safi, uongozi imara wa kuwajali wananchi na kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa nchi hii anaweza kupata maji safi na salama.
James Paul, ITV, Moshi.
Wakulima vijiji mbalimbali katika mikoa ya Lindi na Mtwara wameanza kunufaika na mpango wa mashamba darasa unaofadhiliwa na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yaliyoko nchini unaotekelezwa katika mikoa hiyo ili kuinua uchumi wa wananchi kupitia sekta ya kilimo. Kutoka Lindi, mwanahabari wetu Vedasto Msungu anaripoti.
Na kilimo cha mazao ikiwemo mihogo na korosho wamesema wanatarajia uzalishaji mkubwa wa mazao hayo, ambapo mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja Mataifa la kilimo na chakula FAO aliyetembelea mashamba hayo ameahidi kuendeleza ufadhili huo kadri utakavyohitajika.
Na sisi wenyewe tunajiahidi, tutajitahidi ili tuendeshe maisha yetu, na kwa vile tulijiahidi ili tufanikiwe, tunahitaji tuwe kwenye kikundi. Kutokana na serikali haiwezi kumkopesha mtu mmoja mmoja, tuwe kwenye kikundi, na tumejitahidi, tumeanzisha shamba kama hivi.
We are here to support you. We see your efforts and all your determination to work on this. We will be willing to go with you as far as you need us.
Naye mwakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa katika mikoa ya Lindi na Mtwara, Pius Wanzala, amesema mpango huo unaoishirikisha serikali na sekta binafsi unalenga kuwahamasisha Watanzania kujiletea maendeleo na utajiri wenye tija kupitia rasilimali zilizoko kwenye maeneo yao.
Na ukwasi tunasema kwamba ni ule utajiri, tunaweza kusema utajiri wenye tija au utajiri wenye thamani, kwa sababu sote tunafahamu Tanzania ni nchi tajiri, lakini ina changamoto nyingi ambazo zinatufanya tuwe maskini bado licha ya utajiri tulionao. Kwa hiyo kikubwa tunachokiona sisi hapo ni kwamba utajiri huu tulionao hauna tija, kama vile hauna manufaa sana.
Kutoka mkoani Lindi ni Vedasto Msungu wa ITV.
Biashara ya kusafirisha mafuta ya petroli na diesel yanayoenda nchi za Afrika Mashariki kupitia bandari ya Dar es Salaam iko hatarini iwapo baadhi ya nchi hizo zitaendelea na msimamo wa kukataa mafuta yanayopitia hapa nchini kwa madai kuwa yamechanganywa na mafuta ya taa. Tupate taarifa zaidi.
Wamesema tayari zaidi ya magari 150 yamekamatwa mpakani mwa Tanzania, Rwanda na Burundi, yakidaiwa kuwa mafuta yake yamechakachuliwa kwa kiwango cha kati ya asilimia 20 hadi 50, hali ambayo ni hatari kuyatumia kwenye magari.
Inahatarisha kwamba iwapo Rwanda na Burundi wataendelea na msimamo wa kuyakataa mafuta kupitia Tanzania, basi uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye malori, madepo, biashara yetu itaathirika.
Na sasa hivi tazama kwenye takwimu zenyewe, angalia importation ya mafuta ya taa inavyoenda sambamba na petroli na diesel, nusu kwa nusu. Kwa hiyo hii ni uthibitisho rasmi kwamba mafuta ya taa yanatumika sasa kwenye mashine, kwenye magari yanatumika kama diesel na petroli.
Kodi kwa mafuta ya taa ambayo hutumika kuchakachulia iliondolewa mwaka 2006 kwa lengo la kumlinda mlaji. Kutoka Dar es Salaam, Fatma Almas Nyangasa, ITV.
Shirika la Aglow International Tanzania limetoa msaada wa mashuka 100 na vifaa vya usafi katika hospitali ya rufaa ya Mbeya kwa ajili ya kusaidia kuboresha huduma za afya katika hospitali hiyo. Kutoka Mbeya, mwanahabari wetu Festus Kagonamo anaripoti.
Akikabidhi mashuka hayo kwa uongozi wa hospitali hiyo, rais wa huduma hiyo tawi la Tanzania Bi Beri Katembo amesema wao kama wanawake wanaguswa kwa kiwango kikubwa kutokana na matatizo mbalimbali yanayoikabili jamii yakiwemo magonjwa ya binadamu.
Ambayo tumeamua kuleta kwenye mawodi yetu ambayo mmeweza kuyachagua kwamba tufike, pamoja na vitu vya usafi kama mafagio na squeezer ambazo zimeweza kuingia mahali hapa. Kwa hiyo ndo nia yetu kama wanawake wa Kitanzania kwamba kama mwanamke hujua ana uchungu.
Kwa upande wake, kaimu afisa muuguzi mkuu wa hospitali ya rufaa Mbeya Sister Adela Mvula amesema kuwa uongozi wa hospitali hiyo umejitahidi kuboresha huduma mbalimbali za afya katika wodi za hospitali hiyo ikilinganishwa na hapo awali.
Uongozi umejitahidi sana sana kufanya maboresho makubwa sana, na nyinyi wenyewe mkienda mtaenda kuona. Kwa hiyo kwa huu mchango unaenda kukamilisha yale maboresho makubwa yanayofanya na hospitali.
Kutoka jijini Mbeya, Festus Kagonamo, ITV.
Bunge limepitisha bajeti ya serikali kwa mwaka 2010-2011 ya jumla ya shilingi trilioni 11.1 bila marekebisho. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akijibu hoja na ushauri wa kamati ya Bunge ya Nishati na